Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Eifa Ayub Bakari, ni mwanafunzi wa High View School of Zanzibar na niko kidato cha sita, na niko hapa kutoa shukrani yangu ya dhati kwa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa kutuletea mafunzo na taaluma za jinsi ya kupiga kura na kufanya uchaguzi. Hii elimu haijatusaidia tu kwa uchaguzi wa ndani ya skuli bali mpaka ndani ya nchi, na nina imani tutakuwa tutaitumia elimu hii nzuri, na ninashauri kwa taasisi nyingine kutumia kitengo hichi cha Tume ya Uchaguzi kuja kujifunza na wao na kujifunza kwa wengine, kwani elimu hii ni muhimu sio kwa watoto tu bali mpaka watu wazima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Muhammad Sami Ibrahim, ni mwanafunzi wa Form 6 na pia ni makamu wa rais wa High View School of Zanzibar. Kwanza kabisa nipende kutoa shukrani za dhati kwa Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Kwa kweli umetusaidia pakubwa sana. Toka mwanzo wa shughuli uchaguzi ulipoanza, wanafunzi wengi walikuwa wanajua kwamba zinaenda shughuli, lakini hawakutegemea kwamba tutapata mafunzo kama haya makubwa. Kwa hiyo niseme tu asanteni. Nipende kuhakikisha kuwa uchaguzi wa kesho utaenda kiusahihi na kihaki kama vile mlivyotueleza, na vile tutafuata yale yote ambayo mliotuelekeza.
Kwa majina naitwa Mulhat Mwinjuma Kombo, ni rais wa serikali ya wanafunzi ya High View School of Zanzibar. Ni mwanafunzi wa kidato cha sita science. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia nafasi hii ya kuweza kukutana na watu wa kutoka Tume ya Uchaguzi. Cha pili ningependa kuwashukuru Tume ya Uchaguzi wenyewe kwa kutoa muda wao wa thamani na kuja katika skuli yetu ili kutupa elimu hii adhimu ambayo sisi mwanzo tulikuwa hatuna. Wengi wetu hapa tulikuwa hatujui nini uchaguzi, nini process za uchaguzi, lakini baada ya kuja wao alhamdulillah tumefunguka macho na tuna uhakika kwamba elimu hii tuliyoipata leo haitusaidia tu humu ndani, pia na nje tutaweza kusaidia kuwaelimisha jamii yetu na kuwasaidia ili waweze kujua uchaguzi unafanyikaje ili uwe ni wa haki na salama. Na kwa elimu hii tuliyoipata, inshallah inawezekana ikasaidia nchi yetu kupata viongozi wazuri.